Nina wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu sana ama karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunimegea licha kuwa mimi ni mgonjwa, mnazidi kunishikilia. Rais William Ruto inaonekana kwamba ameweza kukata tamaa na maandamano katika taifa letu la Kenya. Nimeweza kuangalia Rais William Ruto na nimeona kwamba ameweza kupoteza imani kabisa, na endapo maandamano yataisha, maandamano ambayo yanazidi kuharibu nchi. Ladies and gentlemen, sote tunakumbuka tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025 maandamano ya saba saba yaliweza kuandaliwa katika taifa letu la Kenya. There was a total shutdown. Nobody lied to you. The government hired goons to divert the attention, but the Gen Z's shut down the nation. There was no revenue collection. Ushuru haukuweza kukusanywa totally. Watalii hawakuweza kutembea katika taifa letu la Kenya kuja kutalii mbuga zetu kama vile Masai Mara, kama vile Amboseli, kama vile Nairobi National Park. Hawakuweza kutembea. Jinsi ambavyo tunazungumza, sura ya Kenya inaning'inia katika rubaa za kimataifa. Kwa nini? Kwa sababu ya maandamano. Na mtu ambaye analaumiwa kwa hilo ni William Ruto. Kenya ikichomeka, William Ruto ndiye ataulizwa. Imefika penye William Ruto ame lose hope kwa sababu Gen Zs hawaonekani kama wataacha haya maandamano. Wanaacha mwezi moja, they go and they strategize, they come back. Gen Zs is not Raila Odinga. Gen Zs is not Rigathi Gachagua. The Gen Zs is a movement. Ni vuguvugu la vijana ambao wameweza kuona kwamba taifa letu la Kenya linaelekea pabaya. Vijana ambao wameweza kuona kwamba serikali ambayo iko mamlakani haitaweza kuwasaidia, ni heri waweze kujikomboa. William Ruto ameweza kupoteza imani na hawa vijana endapo maandamano yataisha. Nikuambia amefanya nini? Kabla William Ruto hajaweza kulegeza kamba kuelekea kwa vijana wa Gen Z, hapo mwanzo walikuwa na mustakabali, msimamo thabiti eti kwamba hawataweza kuwaruhusu vijana wa Gen Z kuandamana. Na Kithure Kindiki alikuwa anasema aje, watatumia kila nguvu kuzima vijana wa Gen Z. Alisema haya.
The government will never allow what happened in Kenya to ever happen again in our country. Whatever it takes. Na msiniulize tutafanya nini. Because we must protect the country. We must protect the people of Kenya. We must protect the property of the people of Kenya. And we must protect the peace, tranquility, and stability of our country.
Hiyo Aliweza kuzungumza yapita wiki mbili, kwa sababu alizungumza wiki mbili ama tatu. Alizungumza tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2025 baada ya maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 6 kufanyika. Akaapa kwamba hawataruhusu Gen Z kuweza kuendelea na maandamano. But do you know what? After Saba Saba, Kindiki is now begging Gen Z's for dialogue. Unadhani ni Kindiki anazungumza? Huyu ni William Ruto. Kwanza kabisa, sikiliza ujumbe ambao Kindiki ako nao.
Kuna watu wengine ambao wanapanga vurugu, sijui maandamano na vita. Na mimi nataka niseme nchi yetu ya Kenya na warai nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa kwa njia ya mazungumzo na njia ya amani. Haitawezekana kujenga nchi yetu kupitia vita na vurugu na kuhatarisha amani na umoja na usalama wa kitaifa. I plead with you, fellow countrymen, we cannot build this country through chaos, through incitement and through violence. We must learn to resolve our national problems through consultations, discussions and through peaceful means. Na wale wananchi ambao wako na maoni tofauti, wako na uhuru wa kutoa maoni tofauti, bora wafanye hivyo kwa njia ya amani. Mwananchi ambaye anatofautiana na serikali ako na uhuru ya kikatiba kutofautiana na serikali, bora afanye hivyo kwa njia ya amani. Mimi najua mnakubaliana na mimi wenzangu, hakuna kitu cha dhamana katika taifa kuliko usalama na amani. There is nothing more precious than peace and stability. Kwa hivyo wale wenzetu ambao wanapanga vita na vurugu wajue ya kwamba hiyo sio njia ya kujenga taifa, hiyo ndio njia ya kubomoa taifa letu la Kenya.
Umeweza kusikia na masikio yako mawili. Kindiki is begging Gen Zs for the dialogue. Anawaomba Gen Zs kwamba wakuje kwenye meza ya mazungumzo wakazungumze, waache maandamano. Zakayo ameogopa. Hapo mwanzo walikuwa na msimamo wa kusema kwamba wataenda kudeal na Gen Zs. Ni kitu gani kimebadilika? Sura ya Kenya inazidi kuning'inia kimataifa, inazidi kuchafuka kimataifa, na sio Gen Zs wataulizwa. The Gen Zs are not losing anything. Mwenye ataulizwa ni William Ruto. Investors hawatakuja endapo maandamano yataendelea. Na Gen Zs wamesema kwamba wataandamana mpaka waweze kupewa kazi, kwa sababu waliahidiwa kwamba watapewa kazi. Gen Zs wamesema kwamba wataandamana mpaka ushuru upunguzwe, matumizi ya hela yaweze kuonekana, tuweze kufanyiwa national debt audit. Unanielewa? Deni la Kenya liweze kufanyiwa ukaguzi, tuambiwe deni fulani imeweza kwenda wapi, ilitumika kivipi, tumefikaje hapa mahala ambapo tupo kwa hili shimo la madeni mengi. Hayo walianza mwaka uliopita, mpaka sasa hivi hatujaambiwa chochote, lakini serikali tena imeweza kuitisha dialogue. Unajua Kindiki hawezi kakaa wazimu aanze kuropokwa. Kindiki ni messenger. Ni William Ruto ameweza kuogopa, amelegeza kamba, amemwambia Kindiki, nenda pale nje waambie Gen Zs wakuje kwenye meza ya mazungumzo.
Tuzungumze. At this century, at this era, Gen Zs who are leaderless, Gen Zs wenye hawana chama, Gen Zs wenye hawana kabila, eti wakuje kwenye meza ya mazungumzo. What a shame, William Ruto. What a shame. What a shame, William Ruto, for calling Gen Zs for the dialogue. This is not the first time you are calling Gen Zs for dialogue. Hii si mara ya kwanza unaita Gen Zs kwenye meza ya mazungumzo. Ama unadhani ni mara ya kwanza, ladies and gentlemen? Katika taifa letu la Kenya, Wakenya wamekuwa wakichukuliwa kama wajinga. Maandamano yanazuka, wanaita dialogue. Raila anaingia kwa serikali. That is the excuse Raila used in 2007, 2002, 1997, 2013, 2017 akaingia kwenye maserikali, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru, akatumia excuse the same same, akaingia kwenye dialogue ya mwisho ya Azimio. Tukaambiwa kwamba gharama ya maisha itaenda kushughulikiwa, kazi zitaenda kushughulikiwa, wale ambao waliweza kupoteza wapendo wao wataenda kushughulikiwa. Hayo yameweza kutekelezwa. Kitu ambacho tuliweza kukiona ni wendani wake Raila Odinga kutuzwa nafasi za ajira. Sasa tena wanahitaji Gen Zs kwenye meza weze kuwatuza kazi, ndiposa tunyamazie uchafu ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya. That one cannot happen. I know the cartels are ready, purporting they are leaders for the Gen Zs. Najua kuna vibaraka ambavyo vimeweza kujiunda hapo nje vikijieleza kwamba wao ni viongozi wa Gen Zs. Oh yes. Last time tuliwaona William Ruto aliitisha mazungumzo na vijana, tukajiona watu wengine wenye mili kubwa kubwa, mandevu mengi wakijiita Gen Zs. Eti Mr. William Ruto tumekuita kwenye mkutano. Gen Zs wakatoka wakasema kwamba hao watu hatuwajui. William Ruto akaita Gen Zs kuelekea X mkutano. Tulienda X tukamsomea, akasema kwamba ataenda kupunguza idadi ya washauri advisors. Alipunguza, badala ya kupunguza aliongeza. Akasema kwamba matumizi mabaya ya hela yataenda kufanya nini? Yataenda kumalizika. Yameisha, yameisha. Alisema kwamba mambo ya michango haitakuwa inaonekana nchini Kenya. Alisema X nikiwa pale kwenye huo mkutano wa Gen Z. So wanaendelesha michango makanisani wakisema kwamba they do not need any permission kuweza kufanya harambee. Is William Ruto taking Gen Z for granted? He is now calling them for the second dialogue. For what? William Ruto, are you not even ashamed? For what? Look at yourself. Calling Gen Zs for the dialogue for the second time, and yet for the first time, the first dialogue, submissions zenye walikupea haujaweza kufanyia kazi. What a shame. Uliwaambia utawapea ajira, utabalance kazi, ziko wapi? Bana, Wakenya si wajinga. Wakenya si wajinga. Ukiona William Ruto ameweza kuitisha dialogue, jua amefika mwisho. Marafiki zake kutoka rubaa za kimataifa wameanza kumwacha, ameanza kujionea aibu. Gen Zs kanyaga, finya finya kabisa mpaka huyu mtu alainike. Alidhani kwamba uongozi ni 1 plus 2, akasema kwamba atatupea kazi. Kazi ziko wapi?
Eti kwamba gharama ya maisha itashuka, imeshuka. Eti kwamba hataweza kuongeza ushuru hata kidogo. Hii ni nini ambayo anazidi kuongeza? Ameteremsha mpaka mahala ambapo alipata. Finya kabisa. Not unless Gen Z's mnataka ili taifa la Kenya liweze kuangamia. Lakini kama mnataka Kenya bora, msikubali haya mazungumzo ambayo yameweza kuitishwa. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Madhumuni ya hii kanda nilikuwa nawaeleza kwamba William Ruto ameweza kufinywa mpaka amefika kona. Sasa anahitaji mazungumzo. Na mimi ninawashauri Gen Z's, the moment mtaingia kwenye mazungumzo, William Ruto atakuwa amejua weakness yenu. We are leaderless, we are partyless, we are tribalist. We don't have a leader. Am I speaking sense? We don't have a leader. I'm a Gen Z, 26 years old. I'm a Gen Z. Am I speaking sense? Are we in agreement? Gen Zs, msiende huo mkutano. See you in the next video.